Pride.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema ya kale ni dhahabu, na leo nimewaletea dhahabu ambayo zamani alikuwa ni mmoja kabisa wa mastaa aliyekuwa anaenda kabisa kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti. Huyu anatambulika kama NEEMA Chande. NEEMA Chande yeye alishawahi kuwa misi, tena misi wa sehemu mbalimbali, lakini pia alishawahi kuwa msanii wa Bongo Movie. Lakini kutokana na maisha bwana, akaamua kupita anavyopita, basi maisha yake akaendelea. Ungana mimi Imelda Mtema, twende tukazungumze na NEEMA Chande. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo unaweza ukavijua au ukaviona nini anafanya baada ya maisha yote huko ya nyuma. Neema, mambo?
Poa.
Habari za siku nyingi.
Ah, nzuri tu.
Unajua, kwa watu ambao hawana kumbukumbu vizuri wanaweza wakusahau kwa sababu umebadilika kuanzia mwili, kila kitu, lakini watu ambao wanakujua, wale ambao ni rahisi kushika vitu watakuwa wanajua ni NEEMA Chande. Unaendeleaje kwanza?
Ah, nashukuru Mungu naendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Na mimi nakuona ulipotea muda mrefu, najua ulikuwa hauko Tanzania, naona sasa sijui umerudi moja kwa moja au ndio unafanya hivi kwenda kurudi.
Yeah, nilipotea kwa muda mrefu, miaka mingi sipo Tanzania. Kwa sasa nipo, nimerudi. Yeah, nimerudi kwa sasa hivi.
Kama nilivyosema kwamba mtu akiangalia haraka haraka anaweza asikukumbuke, lakini nataka nijue baada ya mambo ya umisi ulifanya, ulicheza filamu ya Damba Kamoro, alikuwa anafanya Aunty Ezekiel, na najua ukaproduce filamu yako ya Kamara
Goes around comes back around.
uliifanya na pia hata kwenye muziki sikosei, si uliingia ingia kidogo na ni zamani uliimba, ulifanya vitu vingi, lakini mwisho siku ukapotea, ukaenda sijui wapi mwenyewe. Kwa hiyo nataka nijue kwanza, unajua watu wengi wanaona maisha labda akishafanya kitu fulani anaona kama nitaweza kuacha nikaendelea, lakini uliwezaje?
Kwanza naweza kusema niliingia katika hivyo vitu bado nilikuwa, yani kama nilikuwa napita, lakini haikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo nilivyopita nikasema ngoja nijitafute mimi kama mimi, ngoja nitafute maisha ya ndoto yangu. Kwa hiyo nilikuwa na mpango wa kusoma, nikaenda nikasoma. Nilikuwa na mpango wa kuwa na familia, nikawa na familia. Yeah, na sasa hivi nashukuru Mungu mpaka nilipo ni ambapo naishi katika ndoto zangu, ingawa sijafika 100%, lakini kwa umri wangu naweza kusema alhamdulillah. Yeah.
Hebu umesema una familia, nataka nijue kwanza una watoto, na kama una watoto, una watoto wangapi? Na je, uko kwenye ndoa kwa sasa?
Yes, na watoto. Kwa sasa na watoto watatu. Mambo ya ndoa, kwa sababu ni personal life tuyaache kidogo. Yeah.
Lakini ndio maana kusema kwamba hata kama si ndoa lakini kuna baba kwa sababu watoto tayari unao watatu, kwa hiyo tayari una mtu ambaye unaishi naye.
Kwa sasa niko Tanzania, siishi na mtu kwa sababu mtu baba wa watoto wangu si wa hapa. Hayuko hapa.
Neema, kwa hiyo miaka ambayo kama 10 imepita, 12, 13, 15, mambo yalikuwa ni mengi sana. Yaani NEEMA Chande alikuwa NEEMA Chande kweli. Ukiamka asubuhi kichwa cha habari NEEMA Chande kafanya hivi, NEEMA Chande sio kamtorosha nani, NEEMA Chande hii ikoje? Lakini pia kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, nakumbuka mara mwisho tuandika NEEMA Chande sijui anaishi na ROMY JONES, kitu kama hicho, yani ulikuwa na hizo. Sasa sijui, hebu labda uliweke sawa hili.
Kwanza yani ni miaka mingi afu ulikuwa utoto mwingi, bado nilikuwa sijajitambua. Ya, alafu kipindi kile yani ilikuwa tu hivyo hivyo, mtu unaishi tu hujijui hivyo. Ya, na matukio yalikuwa mengi, na kwa sababu kidogo mtu ulikuwa unafahamika hivyo. Naweza kusema ni utoto. Anyway, huyo mtu nilikuwa katika mahusiano naye, lakini naheshimu sasa hivi yuko katika familia yake na mimi na familia yangu. Ya, ndio hivyo.
Maana kwamba ni watu ambao mko watu wa, yani kama watu ambao mnaheshimiana na kila mtu.
Ya, tunaheshimiana kwa kweli. Na tunaheshimiana sana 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 sana. Tunaheshimiana na hatujawahi kuvunjiana heshima. Na kwanza mimi sijawahi kuliongelea hili jambo, labda ndio hivi, sijui hata umekumbukaje. Ya, na watu wengi hawafahamu hilo.
Na wanaofahamu labda wa siku nyingi sana, kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo kila mtu alikuwa anaijua, anamjua Neema na ile alikuwa anajua hivyo.
Basi katika maisha hapa na pale, kama tulivyosema ulikuwa unafanya uigizaji, ukatoka ukaingia kwenye muziki kidogo, ukatoka ukaingia kwenye mambo ya urembo. Nataka nijue sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nimejikita sana katika biashara, nafanya biashara. Ya, hilo ndo nalofanya kubwa. Ya, ni mfanya biashara.
Una biashara gani? Maana biashara ziko nyingi Neema. Nataka kwanza kujua biashara hapa tulipo, labda ndo sehemu ya biashara hapa tulipo, au tumekuja tu kufanya interview.
Hapa ndo sehemu yangu ya biashara, ni ofisi yangu. Nauza nguo za Kihindi kutoka India kabisa. Nguo za Kihindi aina tofauti tofauti za jinsia zote. Ya, ni ofisi yangu hapa.
Kwanza kabisa nikupe hongera, maanake mimi ulivyosema tukutane hapa, kwanza nilijua labda tunafanya interview, lakini kwa kweli umejitahidi, duka zuri. Na kwa nini lani vitu vya India? Maana wengi wana maduka kama nyinyi wanawake, unakuta wanawake mbalimbali, wasichana hao wameshapita kwenye mausta usta, wanakuta mwingine anafungua maduka ya nguo, mwingine duka ya nguo from China. Yaani kwa nini wewe ulichagua nguo za Kihindi? Maana naona kama ni Kihindi ni Kihindi kweli, naona viatu, naona mpaka zile accessories zote ni za Kihindi.
Yes. Kwanza nilifikiria si kitu ambacho wanafanya watu wengi. Alafu watu wanapenda, Watanzania tunapenda. Tulikuwa, yaani naona kabisa watu wanapenda. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye kitu kikawa tofauti, yani kitu cha tofauti. Ndio maana nikaja na idea hii, nikatake riski. Hata ukiangalia maeneo niliweka sikuweka, ukiangalia posta labda ndo kuna maduka mengi ya Kihindi au Kariakoo, lakini mimi nikaja huku kabisa kuwafikia watu ambao hata wa maisha ya kawaida. Yeah. Kwa hiyo nilikuja na idea hiyo kwa sababu niliona watu wanapenda, alafu nilikuwa nataka nifanye kitu tofauti. Yes.
Na inawezekana mtu akaona nguo za Kihindi hapa, kama unasema umeweka kwenye sehemu tu ya kawaida, ni Mwananyamala hapa, lakini mwingine anaweza akapita akaona nguo za Kihindi akaogopa, akasema inawezekana Neema bwana, hizi nguo zinajulikana ni za bei, na mtu akaogopa labda kuingia kwenye hilo, unawaambiaje?
Yaani nawaambia wasiogope kwa sababu yani bei zetu hapa ni affordable. Yaani hata ukikuta nguo hapa na ukienda maduka ya Kihindi ambayo yako posta, yani labda nauza half price. Kule unaweza kukuta labda nguo ya harusi inauzwa labda 500,000. Mimi hapa nikakuuzia example, labda nguo ya harusi kule inategemea sasa kama usafirishaji ikiwa vigumu mpaka katikati. Nguo unaweza kukuta inauzwa milioni, mimi hapa kwa kuta labda kwa 500,000. Nakodisha pia nguo, sio tu kuuza. Kwa hiyo bei ni ziko, yani affordable price.
Na tukiacha kidogo, tunataka turudi kidogo kwenye matukio. Kuna tukio gani gani huko nyuma uliwahi kulifanya unasema kwa kweli mimi kipindi kile nilivyokuwa katika ulimwengu mwingine sitoweza kusahau, hapa kwa kweli nilifanya hivi, nilifanya hivi? Tukio gani?
Kwa kweli mimi ni mtu tofauti. Kipindi kile kwanza mimi naweza kusema ni utoto, afu nilikuwa sijajitambua. Kwa hiyo matukio yalikuwa mengi. Alafu mimi ni mtu wa kuflash, yani siwezi kuweka kitu kichwani. Kwa hiyo kama nimeflash, ila matukio yalikuwa mengi na napenda kukubali ukweli au kuface kitu. Ndio maana mwepesi pia wa kusahau. Ila nakumbuka kuna kipindi matukio yalikuwa mengi, unashindwa sometimes, unajikuta unaandikwa, hata kutembea unaogopa, unajua. Sasa nitatokaje hivi? Yaani unapokea tu simu, umejiona umefanya hivi. Hayo maisha nishapita. Lakini unaona nishasahau kwa kweli.
Kuna siku moja kama mimi nakumbuka tuliwahi kutoka kwenye gazeti, si yani kwa sababu ni muda mrefu, ila tu kama kumbukumbu inajua inanijia kwamba sijui ni sehemu ulikuwa unaishi, sijui mtu alitoa bastola, yani sikumbuki ilikuwaje, lakini inawezekana ni ukawa kitu kama mnapambana. Sasa sijajua ilikuwa ni nini, labda utasaidia kama unaweza kuwa na kumbukumbu ya hiyo.
Daibe bwana. Unajua watu wasije wakaogopa bure, waseme, kumbe dada mtu wa matukio, wakati wanaona mdada fulani sasa hivi mwenye stara zake, wakiniona mwenyewe na kasura changu cha upole, mpole nini. Kwa hiyo ni vitu vishapita hivyo, tuviache tuongelee vitu vingine.
Kombolea mbili tabasa kuja maana sio tunakumbushana yani matukio, maana ndo kipindi kile ndo gazeti ilikuwa mbele, Miss Tanzania afanya umafia sijui nini.
Kipindi hiko kulikuwa hamna nilizi sijui TV, sijui Instagram, sijui ni nini.
Instagram nini
Yaani ilikuwa kipindi hiko ni magazeti.
magazeti.
Yaani kuanzia Jumatatu ukosi gazeti, Jumatatu, Jumanne, Jumangapi ilikuwa magazeti. Kwa hiyo anyway matukio yalikuwa mengi kiukweli. We grow up now, yeah.
Sasa hivi umekuwa, lakini hujatamani sasa, kunajua kwenye umisi muda umeshaenda, umri ushaenda, kufurudi tena kwenye mambo ya kuigiza, maana filamu, kucheza filamu kama ambavyo ulivyokuwa unafanya huko nyuma.
Kuigiza labda nitafikiria kwa hapo baadaye. Ya kwa miaka miwili mbele inshallah tukijaliwa uzima. Ila kwa sasa hivi nataka bado ni base sana kwenye biashara, kwa sababu biashara yangu pia nilikuwa muda mwingi nakuwa siko Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi nataka ni focus katika biashara.
Na kuna kipindi inawezekana kuna mtu anakufahamu na anakuona ulikuwa mara nyingi sana ulikuwa na Aunty Ezekiel, mara nyingi sana ulikuwa na Aunty Ezekiel. Kuna watu wengi wakanajua labda wewe ni mdogo wake kabisa. Kwenye hili liko vipi?
Let's say sisi ni ndugu, ya, kwa sababu ukiacha sisi kufahamiana, wazazi wetu pia historia zinavyosema kwamba walikuwa ni watu wa karibu. Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu. Yaani in short ni ndugu. Ya, kwa sababu tushazika wazazi wetu, sisi wenyewe tumeshikamana, tumekuwa kama ndugu. Hata kwa mfano nikija na watoto wangu, unakuta mtoto wangu anaenda kwa auntie anakaa labda hata mwezi, hata siku ngapi. Hivyo we are family, yeah. She's my sister. Yeah.
Sasa kuna Lulu Diva ambaye ametoa wimbo anakwambia kati ya Andazi na ex unamchagua nani? Na watu kwenye kama ninavyokuambia kwenye gazeti watakuwa wanajua ulikuwa na zamani ulikuwa na uhusiano na Romy Jones. Romy Jones sasa hivi ni mume wa mtu na mke wake, wanapendana, wanaendelea na maisha yao. Lakini sio mbaya mtu unakumbusha vitu vya zamani. Sasa natamani kujua, maana kuna wale ex unakuwa Andazi au unachagua. Kwa hiyo nataka nijue hii hapa ex na Andazi unachagua nini?
Sasa hapo yani kwa mfano nikisema andazi, yani andazi nampa kwamba yeye ni andazi, ni no. Si mtu mbaya na hatukuachana kwa ubaya. Actually mimi ndo nilikimbia mahusiano baada ya matukio kuzidi, mi huwa hivyo. So siwezi nikiona naona kama nikimuita andazi au nachagua bia sijui ni kama nitakuwa namkosea, no. Namheshimu na naheshimu mahusiano, familia yake, namheshimu mama yake. Yeah. Ni mtu mzuri kwa kweli. Yeah.
Mimi natamani hapa watu waje na wafike waone, kwa sababu mimi mwenyewe napenda mtu anayetoka kwenye mambo mengi ya kidunia, harakati nyingi, lakini mwisho wa siku anaamua kukaa akaona hapa ndo maisha natakiwa kufanya kwa sababu na family na maisha yanaendelea. Natamani tu waje hapa. Sasa watakujaje? Maana sisi wenyewe ndo tumeongelea, mimi na yeye ndo tunajua. Natamani wajue ukifika hapa, ukiingia hapa, umeingia dukani kwangu, basi nitakuhudumia.
Okay. Hili duka liko Mwananyamala, Msaada Garage. Ukishashuka hapo Msaada Garage, hata usipoona ukiulizia tu Indiana, ni hapo hapo unaonyeshwa. Yeah.
Na kwenye mitandao ya kijamii Neema upo?
Yes, nipo.
Tumia nini?
Indiana TZ Instagram. Indiana TZ Instagram. Niko Snapchat also. Yeah.
Na Wahindi hapa wanakuja, maana Wahindi pia unapata Wahindi ambao ni wateja wako.
Yeah, sana sana sana, yes. Wanakuja. Wanakuja Wahindi na ni wateja wangu. Yeah.
Haya, mimi Neema naomba nikushukuru na nashukuru tumekutana tena kwa sababu ni muda mrefu, harakati ni nyingi na kuona kwenye mitandao uko mbali, lakini Mungu ni mwema, leo tumeweza kukutana tena, na ninachokiamini mpenzi mtazamaji wangu anayekukumbuka na ambao wanakufahamu watakuwa wamefurahi kuweza kujua uko wapi na unafanya nini.
Nashukuru pia Daime, nashukuru sana. Na karibu tena na tena na tena na tena. Najua nimerudi mambo yatakuwa ni mengi, watu Neema alifanya hivi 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 hivi. Usichoke kuja kuniuliza. Mimi nipo. Yes, kwa sasa nipo Tanzania.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza NEEMA CHANDE. NEEMA CHANDE alikuwa Miss Ruvuma. NEEMA CHANDE alipata yani umisi, akaja mpaka akaja kuwa katika mashindano makubwa ya Miss Tanzania. Lakini baada ya hapo akaweza kuigiza, yani vitu vingi, mambo yale mengi kipindi cha magazeti, ukiamka yuko kwenye kichwa cha habari. Lakini mwisho wa siku ameona bwana, sio maisha. Ngoja basi nitafute maisha mengine, nifanye biashara na vitu viende. Ndo kama hivyo alivyo hapa, ni biasharani kwake, na mashallah duka ni zuri na lina vitu vingi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo tunaweza sasa hivi kufanya kupitia Global TV. Tunawatafuta wale watu ambao wa zamani waliwika, je, wanafanya nini sasa hivi? Ndio kama hapa nimempata NEEMA CHANDE, nimekuta kumbe ana maisha yake mazuri, ana duka lake zuri na maisha mengine yanaendelea. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Melda Mtema. Naomba uendelee kutizama Global TV Online, lakini kubwa basi njoo Indiana hapa uweze kujipatia nguo za Kihindi, nguo za harusi na vitu vingi vizuri. Asante.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.